What's good my people, this is E Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambapo tunakusogezea stori zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kwa mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana, cha kufanya subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Bwana, ikiwa ni Juni 10, 2020, leo hii msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye pia ni mkurugenzi wa record label ya WCB Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz Simba Chibudi Chibude ameweza kuweka rekodi mpya barani Afrika baada ya kuweza kutimiza jumla ya watazamaji zaidi ya bilioni 1 kwenye chaneli yake ya YouTube. Hii ni rekodi mpya ambayo Diamond Platnumz ameiseti leo hii ikiwa ni Juni 10, 2020, na Diamond Platnumz mpaka sasa hivi ameshapakia jumla ya video 650 kwenye chaneli yake ya YouTube. Najua unafahamu kwamba juzi kati hivi Billboard waliweza kumwandika Diamond Platnumz kama msanii wa mfano kwa wasanii ambao wanatamani kufika kimataifa kupitia channel, kupitia platform ya YouTube. Na ukiangalia tu kiukweli kabisa Diamond Platnumz ameweza kufanya mambo makubwa sana kupitia channel yake ya YouTube, na hapo awali mambo hayakuwa hivyo hasa kwa wasanii wa East Africa, lakini kupitia Diamond Platnumz ameweza kufungua macho wasanii wengi sana na kuweza kuinvest kazi zao kwenye mitandao ya kijamii haswa YouTube. Pamoja na kupitia changamoto kubwa sana za kutochezwa katika vituo vikubwa vya runinga na redio hapa nyumbani Tanzania, Diamond Platnumz aliamua kuwekeza muda wake katika mitandao ya kijamii kama YouTube, lakini pia Instagram, kuhakikisha kwamba anaweza kuwafikia mafans wake. Na mpaka sasa Diamond Platnumz ndio msanii mwenye followers wengi zaidi kwenye platform za mitandao ya kijamii kwa nchi za Afrika Mashariki. Na leo hii ikiwa ni tarehe 10 kama ambavyo nimekuambia mwezi wa 6 mwaka 2020, Diamond Platnumz ameweza kutimiza zaidi ya watazamaji bilioni 1 kwenye chaneli yake ya YouTube inayokwenda kwa jina la Diamond Platnumz. Idadi hiyo ya wafuasi ambayo Diamond Platnumz ameifikisha siku ya leo inamfanya awe binadamu wa kwanza kuweza kufikisha watazamaji hao kwenye mtandao huo wa YouTube, na huku akiwa na jumla ya wafuasi milioni 3,600,000, yani zaidi ya wafuasi milioni 3,600,000 Diamond Platnumz yuko nao kwenye platform hii ya YouTube. Na rekodi hii inamfanya awe binadamu wa kwanza katika nchi zinazopatikana kusini mwa jangwa la Sahara kufikisha jumla ya watazamaji hao bilioni 1. Watazamaji bilioni 1, unajua sio wachache, ni watazamaji wengi sana. Na ukitembelea YouTube channel ya Diamond Platnumz, videos ambazo zimetazamwa zaidi kwenye platform, kwenye channel yake hii ya YouTube, ya kwanza ni ngoma ambayo ameshirikishwa na Innoss'B na kwenda kwa jina la Yope Remix, ambayo imetoka kama miezi 9 iliyopita, ambayo mpaka sasa imeshatazamwa na watu zaidi ya milioni 92 kwenye channel hiyo ya Diamond Platnumz. Lakini pia ngoma ya pili ambayo inashikilia nafasi ya pili kwenye channel ya YouTube ya Diamond Platnumz ni ngoma inayokwenda kwa jina la Nana, ambayo Diamond Platnumz amemshirikisha Mr Flavour, na ngoma hii imeshatazamwa na zaidi ya watu milioni 63, ambayo imetoka miaka 5 iliyopita. Na ngoma ya tatu ni Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Fally Ipupa, ngoma inaitwa Inama, ambayo imeshatazamwa na watu zaidi ya milioni 60 kwenye platform hii ya YouTube kwenye channel ya Diamond Platnumz, ambayo imetoka mwaka mmoja uliopita. Na ngoma ya nne ni ngoma ya Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Omarion, ngoma inaitwa African Beauty, ambayo mpaka sasa imeshatazamwa na watu zaidi ya milioni 48 kwenye platform hii ya YouTube, na ikiwa imetoka miaka miwili iliyopita. Ngoma ya tano ambayo imetazamwa zaidi kupitia channel ya Diamond Platnumz ya YouTube inakwenda kwa jina la Sikomi, ikiwa imetazamwa na watu zaidi ya milioni 42, ikiwa imetoka miaka miwili iliyopita. Ngoma ya sita ni ngoma ya Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Davido, ngoma inaitwa Number 1 Remix, ikiwa imetoka miaka 6 iliyopita, huku ikiwa na jumla ya zaidi ya watazamaji milioni 41. Ngoma ya saba ni ngoma ya Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Rayvanny, ikiwa imetazamwa na watu zaidi ya milioni 32, ikiwa imetoka miaka 3 iliyopita. Ngoma ya nane ni ngoma ya Diamond Platnumz akiwa amewashirikisha P Square, ngoma inaitwa Kidogo, imeshatazamwa na watu zaidi ya milioni 31 miaka 3 iliyopita. Na ngoma ya tisa ni ngoma ya Diamond Platnumz akiwa na Rich Mavoko, ile ngoma ya WCB kwa ujumla ambayo imetazamwa na watu, inaitwa Zilipendwa, imetazamwa na watu zaidi ya milioni 28.
Ngoma ya 10 ni Diamond Platnumz ikiwa inaitwa Nitampata Wapi, ikiwa imetoka miaka 5 iliyopita, ikiwa imeshatazamwa na watu zaidi ya milioni ya 27, ikiwa imetoka miaka 5 iliyopita. So hizo ndo top 10 videos ambazo zimetazamwa zaidi kwenye channel ya YouTube ya Diamond Platnumz, ambayo leo hii imemfanya Diamond Platnumz kuweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kwa nchi ambazo zinapatikana kusini mwa jangwa la Sahara kufikisha jumla ya watazamaji zaidi ya bilioni 1 kwenye platform ya YouTube. Lakini kwenye upande wa latest videos za Diamond Platnumz ambazo amezitoa, ngoma ya mwisho ambayo Diamond Platnumz ameitoa hii hapa, ambayo ameshirikiana na wasanii wote WCB, inaitwa Quarantine, ambayo imetoka wiki 2 zilizopita, ikiwa na jumla ya watazamaji milioni 6.3. Lakini ngoma ya pili inaitwa Jeje Jeje, ambayo mpaka sasa hivi ina zaidi ya jumla ya watazamaji milioni 20, ikiwa imetoka miezi 3 iliyopita. Na ngoma ya tatu ambayo ipo kwenye channel ya Diamond Platnumz ambayo ni latest kutoka ni hii akiwa ameshirikiana na Tanasha Donna, ambayo imetoka miezi 3 iliyopita, ikiwa ina jumla ya watazamaji milioni 14, ikiwa imetoka miezi 3 iliyopita. Ngoma ya nne inakwenda kwa jina la Babalao ambayo imetoka miezi 7 iliyopita, mpaka sasa imeshatazamwa na watu zaidi ya milioni 18 kwenye platform ya YouTube. Lakini ngoma ambayo inafuata, ngoma ya tano ambayo Diamond Platnumz ameiachia kupitia channel yake ya YouTube, ni ngoma inayokwenda kwa jina la Yope ambayo imetoka miezi 9 iliyopita, ikiwa na watazamaji zaidi ya milioni 92 kwenye platform ya YouTube. Lakini ngoma nyingine ambayo inafuata ambayo Diamond Platnumz ameiachia ni Kanyaga ambayo yenyewe ina jumla zaidi ya watazamaji milioni 13 kwenye platform ya YouTube. So hizo ndo latest song ambazo Diamond Platnumz amezitoa kupitia channel yake ya YouTube, ambazo mpaka sasa ndio imefanya Diamond Platnumz kufikisha jumla ya watazamaji bilioni 1 kwenye platform ya YouTube. Rekodi hii ambayo Diamond Platnumz ameiweka kiukweli kabisa ni ngumu sana kuwekwa na msanii. Yani ni kitu ambacho hakikuwa cha kuamka tu, na jumla ya watazamaji hawa sio kwenye video tu za nyimbo ambazo ameziachia Diamond Platnumz, ila ni pamoja na videos za show zake ambazo anaziweka kwenye YouTube channel yake. Na mmoja kati ya watu ambao walishawahi kusema kuhusiana na hili la Diamond Platnumz kupakia vitu vingi alikuwa ni mmoja kati ya wadau kutoka kwenye YouTube Music Department ambayo ipo Marekani, ambaye alisema kwamba Diamond Platnumz ana promote sana kazi zake kiasi cha kwamba mpaka mtu unabaki unashangaa. Ukiangalia ngoma kama Jeje, ameshaweka video zaidi ya 4 ambazo zinaendana na Jeje, ameshaweka remix, ameshaweka animation ya Jeje, ameshaweka audio, ameshaweka video, ameweka vitu vingi ambazo zinahusiana na wimbo huu mmoja, kiasi cha kwamba inafanya watu waingeje kumfuatilia zaidi Diamond Platnumz, kitu ambacho wasanii wengi wameshindwa. Msanii anaachia tu ngoma yake then anakaa pembeni, hata namna ambavyo wanapromote kazi zao zinakuwa changamoto kufikia juhudi ambazo Diamond Platnumz anazifanya. Hii ni hatua kubwa sana kwa Diamond Platnumz na pengine itafungua milango mingine pia kwa Diamond Platnumz kuzidi kuaminika zaidi kimataifa. Na kama mwenyewe ambavyo anasema siku zote, yeye anafanya vitu ambavyo wengine ni ngumu kuvifanya, ambavyo watu wanahisi ni vigumu kuvifanya, basi yeye anakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzifanya. Diamond Platnumz ni kati ya wasanii ambao wameweza kuthubutu kuwekeza pesa nyingi sana kwenye video zao. Hapo awali Watanzania walikuwa hawafuatilii sana video za wasanii wao, lakini sasa hivi bwana msanii akiachia ngoma basi unaona kabisa mashabiki wanaonyesha mwamko wa kwenda kufuatilia kwenye mitandao kujua kwamba msanii kafanya kitu gani. Lakini pia mashabiki pia wamekuwa wanajua sasa hivi video nzuri ni ipi, video mbaya ni ipi, so huwezi kuongopewa. So hii ni pongezi kubwa sana, ni hatua kubwa sana kwa Diamond Platnumz na kwa muziki wa Bongo Flava kwa ujumla. Ni hatua ambayo kiukweli kila msanii anawishi kuifikia, lakini ni ngumu kuifikia kutokana na changamoto ambazo wasanii wengi wamekuwa wakikutana nazo, haswa hizi ambazo za kukatisha tamaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia katika swala zima la finance kuhakikisha kwamba wanaweza kashuti video nzuri kufuatiliwa. Na Diamond Platnumz kupitia ngoma yake tu mfano kama ya Karantini imeweza kutrend sana, na hii pengine inaweza kumfanya Diamond Platnumz kuingia katika rekodi ya kuwa msanii wa kwanza Tanzania kutrend katika nchi nyingi za Ulaya. Ngoma imefika Marekani imetrend, Canada imetrend. So unaona kabisa kwamba ni ngoma ambayo imepokelewa vizuri. Na Diamond Platnumz kitu ambacho pengine anajivunia ni swala zima la kwenda na wakati na kufanya mabadiliko ya muziki wake kutokana na wakati na kitu ambacho Mashabiki wanakitaka, tofauti na wasanii wengine ambao wamekuwa wakishikilia tu ile misingi ambayo wamekuwa wakiitumia katika miaka yote ya ufanyaji kazi wao. Lakini Diamond Platnumz ni mtu ambaye amekuwa akienda sana na wakati, tofauti na wasanii wengi ambavyo wanafanya. Unaweza ka drop comment yako hapa chini kumpongeza Diamond Platnumz kwa hatua hii mpya ambayo ameipiga kupitia muziki wake na kuweka rekodi mpya kupitia muziki wake barani Afrika na ulimwenguni kwa ujumla. Kufikisha watazamaji bilioni 1 sio kitu kidogo kwa wasanii wote duniani. Wengi wamekuwa wakipata tabu sana kufikisha listi hii, idadi hii ya watazamaji kwenye mtandao wa YouTube, lakini mwisho siku kwa Diamond Platnumz amefanya kuwa hivyo na anaingia katika orodha ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi Afrika kwa mujibu wa Billboard ripoti ya mwaka 2020.